Ametwaa. Oh, oh, bye rafiki, maisha ya duniani sitokuona, ila nashukuru Mungu japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana, ila nashukuru Mungu japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana.
Akupe furaha ya milele. Wewe ni mavumbi, utarudia kuwa mavumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe Bwana,
Sitaki kumkosea Mungu, kusema kutenda sawa.
apumzike kwa amani.
Aliyetoa ndo ametwaa, ninashukuru. Oh, ila nitasikitika masikitiko makuu, sitokusahau rafiki yangu.
Basi zoezi linaloendelea kama tunavyoshuhudia, Baba Paroko anabariki sehemu ambapo itahifadhiwa masalia ya mpendwa wetu, na baada ya hapo zoezi linalofuata kama tunavyoshuhudia sasa ni kuhifadhi kale kasanduku ambacho ndani yake kuna masalia ya mpendwa wetu.
Nitaomboleza, nitalia kwa nguvu. Ina afadhali kuondoa uchungu. Oh, ila japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana, ila nashukuru Mungu japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana tena tena.
Wakati ibada inaendelea, wale walioandaa mataji, tafadhali sana tunaomba yasogee karibu kabisa na eneo hili. Wale walioandaa mataji,
Wetu Yesu Kristo alikukomboa kwa ishara hii, upumzike kwa amani. Raha ya milele umpe Bwana, astarehe kwa amani. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Basi sasa nafuata zoezi la sadaka kwa ajili ya kuendelea kumwombea misa. Nguo itandikwa hapo juu ya kaburi lake, alafu watu tutoe sadaka. Tutaingia hapa kwa utaratibu maalum kusindikiza.
na ndio maana tutafanya hili zoezi kwa uwakilishi. Basi mratibu wa mafunzo, ninaomba uchukue nafasi yako kwa ajili ya kutuongozea zoezi zima la utoaji au uwekaji wa mashada.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Wapendwa, naomba tuingie kwenye zoezi la kuweka mashada. Hanes and Natal, just to have flowers. Yeah. Wakati anaendelea, naomba mkurugenzi na mwenyekiti wa bodi RDO Tanzania tuwe tunajiandaa. Asante. Wakati huo wenye viti wa bodi kutoka vituo vyote, Naomba tuje kwa pamoja, wenye viti wa bodi RDO Tanzania kutoka vituo vyote. Asante. Wakiwa wanaendelea, naomba kwa niaba ya kundi la Best Farmers Association, wale walioanza na kilimo cha makontua, ndugu Bahati Muhapa, naomba uweze kusogea kuwakilisha wenzio mkiambatana na Bwana Alan Kikula. Bahati Muhapa, Alan Kikula, tutawakilisha BFA. Kundi linalofuata ni mwakilishi mmoja kutoka idara ya yatima mnufaika, aliyeandaliwa idara ya yatima mnufaika. Naomba tujitahidi kwenda haraka. Wakati huo rais na makamu wa rais chuo cha RDO tu tunajiandaa Mdabulo. Mr. Mkolefu, asante. Rais wa chuo. Asante. Baada ya hapo tutakuwa tuna viongozi mbalimbali wa serikali ambao watashiriki pamoja nasi. Naomba nianze na viongozi wa ngazi ya mkoa. Kwa heshima naomba nikukaribishe RM RUWASA mkoa, karibu uweze kutoa. Wakati huo tutaambatana na DM Mufindi na Kilolo. Hawa ni viongozi wetu wa idara ya maji. Aliyetangulia ni meneja mkoa, anayefuata ni meneja wa wilaya ya Kilolo na aliyeongozana ni mhandisi anamwakilisha wilaya ya Mufindi. Kutoka ofisi ya wilaya tuna msajili, mwakilishi wa msajili Mafinga mji. Karibu afisa maendeleo. Manake kama shirika tumesajiliwa, huyu ndio mwakilishi wa serikali kutusimamia. Asante kwa kata ya Mdabulo. Kwa heshima naomba nikuinue Mheshimiwa diwani kata ya Mdabulo, pia utawakilisha madiwani wanaotuzunguka wanaonufaika kupitia shirika la RDO. Kwa niaba ya wenye viti wote wanaonufaika, Mheshimiwa Mwenyekiti kijiji cha Ikanga, mwenyekiti mwenyeji, tunaomba uweze kuweka shada. Kundi linalofuata ni taasisi mbalimbali. Kwa heshima naomba nimkaribishe mkurugenzi wa chuo cha maendeleo CAPS Mafinga aweke kwa niaba ya vyuo vinavyotuzunguka. Mkurugenzi CAPS. Asante. Anapoendelea kuja, naomba kwa niaba ya mkuu wa shule sekondari, karibu Mr. Mpanduka kwa ajili ya shada, na kwa niaba ya shule za msingi zote ambazo ni majirani na wananufaika, ni mwalimu mkuu shule ya msingi Mdabulo, kwa niaba yao karibu. Asante kwa niaba ya wafanyabiashara ambao wanatuzunguka, Mr. Pius Malamsha, karibu. Asante. Nina viongozi wa kata ya Luhunga na kata ya Mdabulo, Afisa watendaji wote wawili tuje kwa pamoja.
Pate mwavuli. Kweli.
Wenye viti wa watendaji wa kata, asante. Naomba kwa nafasi hii nipate masista wawili kwa uwakilishi.
Asante. Basi wakati kwaya inaendelea kutuimbia nyimbo kwa sauti ya chini, Baba Paroko anawasha mshumaa eneo ambalo tumehifadhi masalia ya mpendwa wetu. Wakati huo kamati ya chakula tunaomba mjiandae, lakini ni muombe Baba Paroko. Alafu zoezi litakalofuata ni kwenda kupata chakula. Hivyo namkaribisha baba ili aweze kutuongozea sala ya kubariki chakula. Karibu baba.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Tubariki Mungu wetu sisi na chakula chetu, tupate nguvu za kutumikia vema. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Halo.